Hello, habari kutoka mtandao wa Makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical contemporary style, nyumba yenye ID namba 10477. Hii nyumba ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala ambayo inatumia jumla ya tofali 2753 kwa ajili ya kuta na tofali 1483 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 97. Hii nyumba ni nyumba ya gharama za juu, sababu ni nyumba ya kisasa kama unavyokuja kuiona na kuja kuangalia picha zake hapa, utakuja kuona ni nyumba ambayo design yake, nyumba ambayo imekuwa design katika mtindo fulani hivi wa kuvutia ambao ni classical contemporary kama nilivyosema hapo awali, na design ya hii nyumba katika kila pande, wow, inaonekana iko very amazing, nyumba ambayo ya kuvutia. Na sisi kama kawaida yetu Makazi tunakushauri tafuta fundi wako mzuri, mjuzi kweli, ambaye anajua kweli kujenga nyumba, vifaa ambavyo vina quality ya kutosha, ili basi kuweza kupata nyumba yenye muonekano wa kuvutia kama unavyoiona hiyo nyumba yetu ambayo nayo imedesainiwa na Nyumba Bora. Hiyo ni nyumba ya kutosha kukaa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani ya ndani imekaaje. Sasa kwa upande wa mbele ya nyumba kuna hii front verandah hapa, kama ukuja kuona kwenye picha hapa inaonyesha hii ndio ile front verandah, ile kiveranda cha mbele ambayo ndio ni entrance ya kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukiingia ndani ya nyumba kupitia front verandah moja kwa moja unakutana na hii sebule, ambapo kwa upande wa kulia sasa kuna dining room, ambapo kwa mbele ya dining room nako sasa utakutana na jiko. Kama unavyoweza kuona kuna storage room hii hapa, hii ni store ipo upande wa jiko hapa, na pia kuna hichi kiveranda cha nje ambacho ni entrance pia kuingia ndani ya nyumba kupitia upande wa jikoni. Sasa pia kuna hii passage hapa ambacho hii ni corridor imeseparate various rooms ambazo ziko hapa, na kwenye hii passage hapa utakuta kuja kuona kuna chumba cha kwanza hapa, chumba cha pili hapa ambacho hivi vyumba ni single rooms, na pia kuna public toilets hapa, ni chumba na ni choo pamoja na bafu yake. Na kuja kuona hapa ni nafasi ya kutosha, kuna nafasi ya kunawia hapa, na pia kwa mbele kuna master bedroom ambayo ni master kubwa sana yenye nafasi kama unavyokuja kuona hapa, master yetu na nafasi, unaweza kuweka kitanda chako hapa, pia unaweza kuweka hata ka home office hapo hapo kwenye chumba chako, na kuna dressing room ambayo ina nafasi ya kutosha, na pia kuna bathroom pia yenye nafasi ya kutosha sana. Kwa hiyo hiyo nyumba yetu kama tulivyosema hapo awali imedesainiwa na Nyumba Bora, nyumba ambayo ni classical contemporary building. Tukija kuona sasa kwenye upande wa plot details, tuje kuona informations za eneo la kiwanja na eneo la nyumba. Kwa eneo la nyumba floor coverage yake ni square mita 155 na eneo la urefu sasa hii nyumba ina urefu wa mita 17 na minimum plot length sasa urefu wa kiwanja ambacho unatakiwa kujenga hii nyumba ni kiwanja chenye urefu wa mita 21.5 na minimum plot size ni square mita 387. Na kwa upande wa upana, hii nyumba ina upana wa mita 12 na eneo sasa la kiwanja basi lisipungue mita 16.5 kwa upana. Na sasa kama ukitaka kujenga nyumba yetu katika eneo ambalo litakuwa lina nafasi, basi eneo la kiwanja lisipungue square mita 620. Na hapa kwenye house technical data kuna zile informations za kuhusu nyumba. Kama tulivyosema, nyumba ina vyumba vitatu ambayo ni single single room, ziko mbili, na other more details utazikuta hapa kwenye website yetu. Sasa twende moja kwa moja kwenye makisio ya gharama. Kama unavyokuja kuona hapo kwenye upande wa foundation, foundation ina cost almost dola za Kimarekani 4563, kwenye kuta ina cost dola za Kimarekani 3143, kwenye upande wa zege ina cost dola za Kimarekani 2224, na kwenye upande wa paa ina cost dola za Kimarekani 5975, na hizi ni gharama ambazo zimekuwa approximated katika ukanda wa East Africa, especially kwa Tanzania. Na hizi gharama kama tunavyosema zinaweza zikapanda au zikashuka, unategemea na Vifaa umenunua wapi na gharama za ufundi zimekuwaje. Lakini hizi ni around estimated cost katika huo upande wa East Africa, Tanzania in particular. Sasa hizo cost zote ni cost ambazo zinafanikisha ujenzi wa boma, ambayo utakuja kuona hapa in different currencies ni sawa na shilingi ngapi, ambapo tuseme in TZ shillings hapa ni sawa na milioni za Kitanzania 36 kwa upande wa ujenzi wa boma. Sasa kama unataka uchukue mkopo, sisi kama Makazi tumekupatia estimation kwamba hiyo nyumba kwa gharama yake, basi kama mkopo uchukue mkopo ndani ya miaka mingapi na itakugharimu kiasi gani kama mshahara, na utakatwa shilingi ngapi kila mwezi kutokana na huo mkopo wako, na huo mkopo wako ni wa asilimia ngapi, loan interest. Kama unavyoona hapo, unaweza kaongeza ukapunguza, inategemeana na makadirio yako wewe ya kuchukua mkopo ni interest ya asilimia ngapi na mkopo wa muda gani. Na sasa kama unataka ufanye investment ndipo ujenge hii nyumba yako, basi utakuja kuja kuona hapa ni investment gani unataka kuifanya. Tuna various investment kama ukija kuja kuangalia hapa na various investment ambazo unaweza ukawekeza na utafanyia approximation ni misimu mingapi ufanye hiyo investment yako, na kila msimu upate faida ya shilingi ngapi ili uweze kufanikisha ujenzi wa hiyo nyumba yetu. Kwa hiyo sasa kama utakuwa umeipenda nyumba yetu, wasiliana na sisi Makazi au tembelea website yetu pia. Utakuja kupata information jinsi ya kufanya malipo ili upate huduma ya msaada wa makisio ya gharama, ramani, makisio ya kosti ya vifaa, ambapo sisi kama Makazi tutakusaidia kukupa hiyo huduma, ambapo utapewa full documents ambazo zenye makisio ya gharama, ramani pamoja na makisio ya gharama za vifaa, ambapo hizo documents ni documents ambazo zipungui 15, na utapata hizo documents ndani ya masaa 24 tu baada ya kulipia kwa njia ya Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa kwa Tanzania na kwa njia ya Airtel Money in Kenya au M-Pesa. Na kama uko nje ya Tanzania unaweza kufanya malipo kwa njia ya Visa card, Mastercard na ukapata full documents hizo ndani ya masaa 24 tu katika mtandao wa WhatsApp au tukakutumia kwenye email. Pia kwa more informations wasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini. Tembelea kwenye website yetu utapata kujionea nyumba nzuri zaidi, na pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili upate more updates. Karibu sana. Start ready.